Mtu nilimuuliza, sijui ni wewe, sasa hivi kutoka Ifakara pale mpaka Mikumi ni lami tupu?
Mm.
Ni lami tupu. Afadhali wana tope zinasumbua. Imekuwa hivyo, imekuwa vizuri
Mm.
na safari imekuwa fupi.
Ah, sana. Magari yanatoka saa 1, saa 6 hapo. Saa 10, masaa 6 sasa.
Saa 6, masaa 6, naona imekuwa fupi.
Masaa 6 sasa. Mama si alienda ni miezi 2 iliyopita. Bila hivyo asingeenda. Walienda na mambo mengine. Lakini moja hiyo sababu
Barabara imekawia sana ile.
ikaa muda mrefu. Ina nani sana, ina changamoto ya wanaita mabonde, sijui nini yale. Maandaki wanaita nini yale. Kwa kwenye ujenzi ilichukua muda mrefu.
Lakini imemalizika, ni jambo jema kwa sababu da
Kweli ni changamoto. Ila Malinyi hukuwahi kufika?
hakuna sehemu sijafika mimi. Nimefika mpaka mpaka wa Morogoro na Mtwara.
Ah, okay.
Hakuna sehemu sijafika, kote kule nimefika
Sawa sawa.
na nimekaa, maana nimepiga raundi sana kule.
Okay.
Katika mkoa najulikana sana kuliko hata mbunge ni Morogoro, najulikana sana.
Ni kule Morogoro. Ila saa hizi si wazee wengi wanachafua chafua dawa nini na
Alafu sasa kosa ninalolipata lingine, vijana wengi
wanaferi pale.
wanafeli kwa sababu ya tamaa
Okay. Yule Festo ameferi naye.
na amefeli.
Ah, ah,
Unajua, unapodili na wagonjwa, wagonjwa hawana siri.
ndio.
Kuna wakati anakuja kwako anatarajia kitu fulani, sasa akikikosa na umpi ufumbuzi, anarudi.
Yeah.
Akirudi analeta ile message.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo hiyo ndio imemwangusha.
Lakini hata sijajua pia hata knowledge yake sikuwa najua kwa sababu hata mimi nilikuwa namuuliza basi maswali akawa anapiga kalenda tu. Lakini huenda
Lakini sio yetu, Watanzania wengi
mm.
na ndio maana nchi kuendelea itakuwa ngumu. Tunapenda njia za mkato,
Sawa sawa.
hatupendi kupambana, tunapenda shortcut, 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 na ndio maana rushwa haiwezi kuondoka.
Ndio. Haiwezekani.
Wanataka maisha mazuri, lakini wanataka kupita njia ya kujifariji.
Au amepambana na changamoto za mpapai sijui.
Mpapai, unajua mpapai ana sababu nyingi sana.
Eh, ndio.
Mimi nimemkuta mpapai, namjua mpapai ana saluni ya kunyoa nywele.
Eh, okay. Ndio.
Yule jamaa ana bidii, alikuwa ananifuata njama pale hoteli saa 12.
Eh, wakubwa. Eh,
Sasa hiyo ni moja ilinivutia, saa 12.
sawa sawa.
Alafu anafuatilia wagonjwa.
Wagonjwa.
Hiyo ni sifa yake ambayo haiwezi kuondoka hata kama.
Yaani peke yake. Ndio.
Alafu msikivu.
Sawa sawa.
Msikivu. Sasa kilichomvuruga mpapai, hatumii sana akili yake, anatumia sana akili za watu.
Sawa.
Sasa watu wakamshikisha, bwana fanya hivi, mfanye hivi, Msigwa mfanye hivi. Sasa wale wale walikuwa wanaendesha kina Sandali wale na wengineo, wale ndio wanavujisha siri kwa Msigwa, bwana una habari, bwana hivi, bwana hivi, bwana hivi.
Mimi sio mwenyeji pale, mimi na miaka tu miwili mitatu, lakini mimi nimekujua kupitia kwenye mtandao, kwa sio mtu wa Ifakara ameniambia. So,
Nimemfundisha yule, nimemlea pikipiki, nimemfundisha akawa maarufu. Hivi vikao vyote vya mkoa, wilaya, anaitwa,
najua kuna clip moja ulielezea.
anachangia, anachangia. Sasa alisahau kuwa yeye sio mwalimu, ndio hicho alichoghafilika.
Kuna clip moja ulielezea, hata mimi iliniuma sana.
Alighafilika, alighafilika, akaona do ngoja anzishe super power.
Aliumba. Baba saizi ana jina lingine analiita Kamkamule, sijui
Eh.
anajitahidi kuongeaongea lakini
Unajua tatizo la uongo ni nini? Unaweza kuwa mtaalamu mzuri wa propaganda na watu wakakuamini, lakini mgonjwa anachotaka ni mafanikio, hataki kingine chochote.
Aone. Yeah.
Sasa kama hakupata majibu, hayana faida kwake, hana faida kwake.
Maneno yako wala.
Haya bwana, mimi nimemaliza ugonjwa wako. Kila la heri.